Love is everything in the world. Come back, my baby. Okay. Kile kidonda changu cha moyo bado kijapona, yale maumivu yangu mwenzako bado nayaona. Umekwenda mbali mama, mwenzako umenacha njia panda, umenifanya mpate homa, moyoni umenacha na vidonda. Nami sijui kama iko siku nitapona, maumivu ulonipa na isi moyoni unanichapa. Achana nao marafiki, kutwa nzima waoni fitina, maneno yao so mazuri, ukiweza fungia kwa chupa. Oh baby, nikikona mwenzako na furaha. Oh mami, njoo kwangu mwenzako na kupenda. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.
Hodi. Judy. Judy.
Naomi, vipi tena sasa hivi?
Safi.
Karibu.
Asante.
Ngoja nikutolee kiti. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Bibi, habari za hapa?
Salama tu, sijui uko utokako.
Ah, kwema kabisa.
Mama kaondoka. Mama kaondoka na baba alienda huko shamba mauja kuchimba miogo.
Aha. Nashukuru nimekukuta rafiki yangu.
Ila wiki iliyopita hata hujakuja kunitembelea shoga yangu.
Nilikuwa najisikia vibaya katikati hapo. Najisikia vibaya. Mwili wangu haukuwa sawa.
Pole.
Asante. Sasa rafiki yangu, kilichonileta hapa sana, kuna kitu kimoja kimenikuta.
Kitu gani tena jamani? Mbona unaanza kunitisha mwenzio?
Hata usiwaze rafiki yangu, shoga yangu. Unakumbuka kuna kipindi nilikwambia kuna mkaka mmoja anaitwa Michael. Sasa katika enda enda kuna siku bwana nisiwe yaani niwe mwazi. Kuna siku bwana nilitoka naye.
Umetoka na Michael? Shoga, ulikuwa unajifikiria nini mpaka utoke naye?
Sasa shoga yangu kama unavyoona, hana hela, hana mbele wala nyuma, pale alipo analishwa na wazazi wake. Kilichonikuta shoga, nina mimba.
Naomi. Naomi, Naomi, Naomi. Umesubutu vipi mpaka kubeba mimba?
Shoga yangu hapa nawaza. Sielewi na hii mimba nitaileaje? Mwanamwende ule hana hata mia mbovu. Na imeingia tu kwa bahati mbaya.
Lakini ulipokuwa unafanya, si ulijua kama utapata mimba Naomi?
Shetani tu alinipitia.
Shetani gani wewe akupitie mpaka ubebe na mimba?
Sasa hebu nishauri kitu kimoja tu.
We Naomi wewe. We Naomi wewe. Unaweza kukitoa sasa kiumbe kisichokuwa na hatia.
Rafiki yangu mimi nitafanyaje?
Utafanyaje nini? Chukua hiyo mimba tu ilee tu. Sasa utafanyaje?
Siwezi.
Hiyo mimba unailea tu na huyo mwenzio unamuelekeza huyo Michael. Kama anakakubali basi mnalea pamoja. Ila kama vipi basi unakaa kwa wazazi wako pale pale unalea tu hiyo mimba Naomi.
Rafiki yangu hana hela yule mwanaume kama ninavyokuambia, hana hela, atanilisha nini?
Sasa alipokuwa hana hela, ulikuwa mjui kama hana hela ambapo umeenda kuishi naye mpaka na mimba.
Shoga yangu siku moja tu. Siku alikuwa na 5,000.
Hapana bwana, usije ukaitoa hiyo mimba. Mimi
Siku alikuwa na 5,000, hapo nilikuwa sina hela ya kula.
hata kama lakini hiyo mimba sitaki uitoe.
Kwa mimi naitoa.
Iache umo.
Sasa nitaishije rafiki yangu?
Sio vizuri, sio vizuri.
Basi mimi nije niishi kwenu hapa.
Sasa mimi baba.
Sasa naifanyaje rafiki yangu? Hii mimba hii mimi hata babangu mamangu nitamueleza nini?
Mwite Michael, muelezane. Mwambizane ili mjue kitu gani mnafanya.
Hana hela. Hana hela rafiki yangu.
Lakini sitaki utoe bwana.
Rafiki yangu mimi nashindwa kukuelewa. Unanikazia mimba nisitoe, nisitoe kivipi?
Lakini tena hujui tu. Wenzako kwa hapo huko kibao tu wanatafuta watoto.
Bwana mimi nimekicho nileta hapa kimeleta uje unishauri. Unakuja uniambia sijui ni nani sijui na nini. Wewe nimekueleza. Jamani, mimi najua na rafiki ambao unaweza ukanishauri mimi nandaleaje hii mimba rafiki yangu?
Lakini mimi ndo ninachokushauri.
Mimi nimetoka kule nimekuja uje unishauri mimi.
Naomi, sio vizuri.
Rafiki yangu mimi mimba naleaje? Naleaje?
Sio vizuri lakini Naomi, kama unajua sio vizuri.
Shoga yangu mimi naona kama unanitibua.
Sio vizuri Naomi. Naomi?
Yaani bora iwe hivyo. Mimi mwanaume gani hana hata mia, hiyo mimba naileaje?
Hata kama ana mia au nini. Lakini ni mwanaume umeishi naye wewe mwenyewe.
Siwezi. Basi. Naona umeshindwa na una nini?
Naomi. We Naomi wewe. Naomi wewe. Naomi. Atajua yeye mwenyewe na familia yake. Na mimi nishamshauri.
Naomi, unajua kuna vitu unavifanya mimi sikuelewi kabisa. Yaani kuna vitu unavifanya sikuelewi. Nikikupigia simu yangu, sasa nikuonyeshe kwanza.
Une simu jojogwe? Simu ikopo.
Yaani nikikupigia simu yangu, sasa niliweka kwenye vumbi kidogo, nikikupigia shansi ya chaja. Simu unanikatia. Yaani kuna vitu unavifanya saizi sielewi. Eh? Sielewi. Hapo imenizimia tu chaji.
Michael. Michael. Mimi unajua sikupendi. Kangi ngakugana.
Wala nyumba.
Hivyo Michael ulivyo ulivyo. Hata hapa pote kijijini hapa. Jujugwe jujugu toro. Upo upo tu. Uendani kabisa na watu wa hapo wa hata kama kijiji chetu ni kijijini, lakini wewe umetia fora. Kungenyesia he. Bati ndi nende mundu bougwe. He, ndebule. Mma baba, mma.
Sawa.
Mimi mimba yako nimeitoa. Sikupendi tena sikupendi, naongea toka moyoni.
Unaponiuzi ni hapo hapo. Unaponikela ni hapo hapo. Hivi Naomi, kosa langu mimi ni kukupenda, si ndio? Kosa langu ni hilo. Ulinikataa, lakini baadaye tumekuja tumeridhia wote tukakubaliana mimi na wewe. Paka unakuja unabeba ujauzito wangu. Aya, unatoa mimba, hujanishirikisha lolote. Unajua kunipa taarifa umeshatoa tayari. Kosa langu ni nini? Kukupenda.
Wewe unaweza ukanisaidia nini? Ukaniimia nijimo tikubombi mbombo. Eh? Imimba hii ningeileaje? Urwanda na ruswira bure bure. Ha.
Mimi nalima vibarua, pesa yangu mimi naitafuta mwenyewe. Umeona?
Vibarua wanavyokupa 2000. Bado hujawapa wazazi wako hela. Mimi ungenilicha mimi, hey, hata kama tunakaa kijijini. Lakini hapana. Mimi sikupendi.
Naomi,
Nimeamua niongee ukweli.
umetoa mimba yangu.
Nimeitoa ndio.
Naomi, umetoa mimba yangu. Si ndio? Yaani mimba yangu umeitoa.
Nimeitoa.
Naomba unisikilize.
Mimi naamini mimba umeibeba. Masuala ya kutoa mimi sijui. Nimeshika taarifa ile ile ya kwanza ulipokuja ukaniambia tayari umebeba ujauzito wangu. Tena ilikuwa katika hali ya furaha. Nilikuwa na furaha, ulikuwa na hali ya furaha. Sasa hizi habari ambazo unazileta sasa hizi mimi sizifahamu. Hizo ni za kwako, unazijua wewe. Lakini mimi sizifahamu na sizitambui, yani sizitambui kabisa.
Yaani mimi mwenyewe nishangaa siku ile nilivyokukubalia. Yaani mtu mwenyewe hata kuoga maji mto uko pale. Lakini hujai oga, yaani hapo ulipo si una miezi hadi chawa.
Hivi Naomi, mtu wa kutokuwa sawa, mtu wa kutokuoga anakuwa hivi.
Ah.
Hebu niangalie vizuri.
Kwenye kaptula huko hauna chawa wewe?
Nitoe nguo.
Magwe nyambala gwe magwe.
Nitoe.
Mama nalitabi.
Kwa hiyo Naomi, umeamua ufanye ambalo umeona kwako linafaa kufanya. Kwa sababu ya hali yangu, kwa sababu ya maisha nilionayo, unaamua kunifanyia hivi.
Nadhani ukweli wote nimekuambia. Nadhani ukweli wote nimekuambia. Sina budi ya kurudi nyuma kwanza kukwambia, nimeshakwambia sikupendi Michael. Una ule usumuike. Naenda. Nadhani nimeshakwambia sitaki tena kunifuatilia. Sitaki kunifuatilia, nimeshakwambia.
Naomi, sikiliza, sikiza haya mambo ya kuongea tukayamaliza.
Mwanzo wa mwisho. Ah ah. Uongee na nani?
Naomi.
Ah, wewe unanikenyesha, yani unaona tu ulivyovaa, unanikenyesha. Se, matindino nyambala una.
Naomi. Naomi.
Naomi, vipi tena asubuhi asubuhi jamani?
Ndugu yangu Michael ananing'ang'ania. Yaani ananing'ang'ania mno na mimba mimi nishaitoa.
Anakung'ang'ania akiwa vipi sasa?
Yaani ananing'ang'ania.
Anakung'ang'ania kivipi tena jamani?
Yaani ananing'ang'ania. Mimi simtaki na simpendi.
Sasa hivi umemwacha wapi?
Nimemwacha huko analialia tu.
Ngoja mimi nikamuone.
Ukamwone wa nini sasa?
Mwenzako ngoja mimi nikamuone. Sasa mtu umemwacha analia kwa unajua sasa hivi anaendelea na hali gani?
Wewe unamhurumia wa nini?
Mwenzako ngoja sasa hivi nikamuone. Michael.
Judith.
Uko na safari za shamba au wapi?
Nataka nikananii kule, nina kazi ya kufyeka fyeka miti ya watu. Karibu.
Asante.
Vipi?
Safi tu.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Basi sijakuona siku ngapi hizi?
Nipo tu.
Kweli? Karibu, yani tulikuwa tunapishana, sema nitaenda hata jioni, umeona jua hili?
Haya.
Sasa nimekuta hamna ninachokifanya hapa, nikasema acha niende nikapotezee muda kidogo huko. Niambie.
Safi tu za nyumbani.
Njema. Nakuona.
Mimi nipo.
Eh? Aisee, karibu.
Asante.
Tupo Judy. Umetunyima nini nyumbani?
Hivyo hivyo tu vya kila siku, miogo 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 yani.
Yaani unaposema miogo nikiangalia jiko langu lenyewe limekauka hapa, unanitamanisha kweli? Si ungeniletea?
Ah.
Judy, ungeniletea hata miwili mitatu.
Ah. Sinamjua mzee wangu yule. Kibeba miogo nakwambia unapeleka wapi?
Sasa, wewe unabeba inaonekana bana. Kwa hiyo kwa sababu ya mzee unaweza ukakubali ukaacha mimi nife na njaa.
We babangu mi mkali we. Yule mzee ni mkali.
Judy, sema hujaamua tu, ila ukiamua unaweza. Sikutumi wizi. Sikutumi kuiba, ila sasa unajua tena.
Ndio hivyo nimekuja kukutembelea leo.
Nashukuru. Mimi nipo, nimekaa kaa hapa naona hamna kitu ambacho kinaweza kikasababisha nikaendelea kukaa hapa. Sasa acha niende. Kuna kazi niliomba hapo mbele.
Ah.
Pale si umepita umekuta kuna miti imeangushwa angushwa. Mimi mwenyewe.
Pale.
Sasa nikarudi mara moja nyumbani sema da hata hivyo. Sasa acha niende tu maana. Basi.
Nini tena?
Hamna. Hamna.
Ah.
Ese. Judy, Judy. Nakuona.
Lakini mbona unaonekana kama una furaha? Unaonekana kama una furaha.
Amna, niko vizuri. Unanionaje?
Nakuona una furaha, yaani unaona kama unacheka tu lakini Sio tabasamu la hapa moyoni kabisa, hapana. Unaona kama tabasamu tu la hapa tu usoni basi.
Amna, niko sawa. Niko sawa, sema.
Hauko sawa bwana, mimi nakujua.
Eh?
Mimi nakujua sana.
Ni kweli kiasi chake siko sawa, kiasi chake niko sawa, kiasi chake kwa nusu kwa nusu.
Kuna kitu unanificha wewe.
Eh?
Wewe niambie tu ukweli hapa, kitu gani kinafanya usiwe sawa?
Ya duniani tu. Si unajua changamoto ndogo ndogo hapa na pale. Hivyo. Judy.
Hapana.
Eh?
Changamoto tu ya duniani ndio uwe hivi. Mbona wengine tunapata changamoto nyingi huko za maisha? Hizo ndio changamoto za duniani. Lakini mimi hauko sawa bwana.
Ni kweli. Sijui macho yako yanavyoniangalia, kwa hiyo siwezi nikakataa au nikakubali kwa sababu nitakuwa mwongo.
Kuna kitu tunanificha. Ila mimi bwana nimeshasikia vitu vyako na mambo unayopitia nimeyasikia.
Eh?
Kuhusu Naomi yote nimeyasikia.
Hata hivyo nilikuwa naye hapa, naona tunatoa kwenye mudi na nini. Yeye amekwambia je?
Kaniambia sijui hakutaki leo unamng'ang'ania, sijui nini, mambo kibao, mara sijui mimba yako katoa, mara sijui nini. Ila kusema za ukweli, hayo yote ni maisha.
Unajua Judy, sio mbaya, yani mimi nina shida, yani na ugonjwa wa kupenda. Nikishagapenda huwa nakuwa na misimamo. Sasa wakati mwingine tunapenda pasipopendeka, kwa hiyo unakuwa na misimamo ya maumivu. Kuwa na misimamo ndio, lakini unazidi kuungulia moto ndani kwa ndani. Sasa utafanyeje? Sina namna. Ndio maamuzi yake hayo. Ni kweli alikuwa mjamzito, lakini ameamua kutoa kwa sababu ameona sina kipato cha kujitosheleza, yaani mimi pamoja na kumsupport yeye. Kwa hiyo hivyo,
Ila lakini kwenye maisha unaweza kumpenda mwanamke yule asiyekupenda. Na sisi wanawake unaweza kumpenda yule mwanaume asiyekupenda kabisa. Ndio jinsi tulivyo. Hiyo ni changamoto tu ya maisha.
yani
Na yote atapita.
ni kweli.
Usiwe mnyonge kiasi hiko.
Haya, yani mtu kwenye mudi hapa, hata ilikuwa niwashe moto nipike hapa, ona nikapambane tu na kazi za watu huku basi.
Ila ndio hivyo yote ya maisha.
Judy. Aha. Nashukuru kwa faraja yako. Nashukuru kwa maneno yako mazuri.
Usijali kitu chochote ukikiona kinakutatiza tatiza, unaniita hapa mimi nakushauri, au unaweza kanielekeza mimi nakushauri. Tunakuja tunapiga story. Sehemu mbalimbali hivi tunaenda tunatembea tembea huko tunapiga story bali tu kupoteza mawazo.
Judy, natamani sana ingepatikana nafasi kama hiyo. Yaani fursa kama hiyo ningeitumia. Ila sasa mzee wako tu kutoa miogo pale. Shida. Sembuse mtoto wake asije akanifyeka miguu.
Amna mambo.
Yule mzee namfahamu, mtemi sana yule. Yule. Juzi juzi imepita pale nikakimbizwa na mbwa. Kuta nafoka. Nani huyo? Nani huyo nje? Sasa kimenuka huko ndani. Sasa one binti yake anakuja hapa aisee.
Mzoee tu, mzoee. Mbona mimi nimeshamzoea? Wewe mzoee tu.
Eti.
Ndio jinsi alivyo yule mzee.
Yaani ila ni kujicontrol, tunajua hakuna linaloshindikana, sema tu huyu mwanamke naye ni mshenzi sana yule. Ametoka kwenye mudi kabisa. Aisee.
Au mimi basi ngoja niende. Maanake kuna ndoo yangu niliacha pale, nitakiwa nipitie kabisa maji nirudi nyumbani.
Uko kuchota maji.
Nikasema ninapopitia kwa huyu nibebe kabisa na ndoo nipitie pale maji kisimani ndio niende nyumbani.
Aisee. Si ungekaa sasa niwashe hata moto hapa.
Hamna, siku nyingine nitakuja kula, usijali.
Judy, nashukuru sana. Nikutoe na kutoa.
Haya.
Toe kidogo.
Haya.
James. Naona umenisubiri sana.
Umenichelewesha unajua.
Nilikuwa nachota chota maji nyumbani. Unajua tena mama ameenda shamba. Kwa hiyo nimwambia nichotelee chotelee maji.
Wewe kila siku unachota maji, kwa sababu unachota maji.
Ndaacha siku ukinioa na mimi nikija mjini.
Inabidi siku moja nikupeleke mjini ukaangalie magari, ukaangalie watu tofauti tofauti.
Nitafurahi sana.
Baby, leo tuende wapi?
Sikiliza wewe.
Mtoni je?
Sawa sawa. Twende pale kwenye maji mengi.
Tukaogelea kama kambare pale, si unajua? Kama kambare.
Yaani nimefurahi kwanza sana.
Umefurahi? Sawa.
Nikaoge na Chibioni.
Hapo sasa unapokupenda. Ah, twende.